Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema kwamba amani na usalama katika peninsula ya Korea itategemea kabisa juu ya jinsi Marekani itakavyochukulia mambo katika siku za mbele. Kiongozi huyo alisema hayo wakati wa mkutano wake wa jana na Rais Vladimir Putin wa Russia. Kim ameondoka mjini Vladivostok mashariki mwa Russia hii leo baada ya mazungumzo yake baada ya chakula cha mchana na gavana wa jimbo la Primorye. Mazungumzo hayo ya kwanza ya ana kwa ana kati ya Putin na Kim yalikuwa na lengo la kuimarisha ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi zao katika kuhakikisha amani na usalama kwenye peninsula hiyo ya Korea. Wanachama wa vuguvugu la Koti Manjano kusini mwa Ufaransa wanasema kwamba Rais Emmanuel Macron hajajibu matakwa yote ya wananchi alipozungumza na waandishi wa habari hapo jana. Kiongozi huyo wa Ufaransa ameahidi kupunguza kodi inayolipwa na wafanyakazi katika juhudi za kukabiliana na maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika na vuguvugu hilo la Koti Manjano kupinga sera zake za kiuchumi. Katika moja ya mikutano yake muhimu na waandishi wa habari nchini humo tangu alipoingia mamlakani, Macron aliahidi kuharakisha programu yake muhimu ya mageuzi ya kiuchumi. Alisema kwamba mpango huo utaleta mabilioni ya euro na kugharamia na kuondolewa kwa nafuu za kodi zilizopatiwa makampuni na mashirika makubwa, ongezeko la saa ya kufanya kazi na kupunguza matumizi ya serikali. Waziri wa mambo ya nje wa Venezuela Jorge Arreaza amesema kwamba kundi la wanajeshi wa Russia lilitumwa nchini humo ili kuimarisha ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili. Ndege mbili za kijeshi kutoka Russia zilitua nje kidogo ya mji wa Caracas tarehe 23 mwezi jana zikiwa zimebeba wanajeshi 100 kwa mujibu wa vyombo vya habari, ikiwa ni miezi miwili baada ya utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani kutangaza kwamba hamtambui kiongozi wa Venezuela Nicolas Maduro ambaye anakumbwa na mzozo kama rais. Na meya wa mji mkuu wa Canada, Ottawa, ametangaza hali ya dharura kufuatia mafuriko ambayo yanatishia maisha ya wakazi wa mji huo. Haya yanajiri huku mamlaka za mji wa Quebec zikitoa tahadhari kwamba huenda bwawa kubwa lililo katika mji huo likavunjika na kusababisha hasara kubwa. Waziri Mkuu Justin Trudeau aliwatembelea waathiriwa mafuriko hayo katika miji ya Gatineau na Quebec na kusema kwamba jamii ni lazima zitafakari mabadiliko ya hali ya hewa kwa sababu majanga kama hayo yataendelea kushuhudiwa mara kwa mara. Serikali imetangaza kwamba angalau mtu mmoja amekufa na zaidi ya 900 kulazimika kutoroka makwao kutokana na mafuriko katika jimbo la Quebec.